Naam, kwa majina yangu naitwa Timotheo Jackson Pangani, afisa kilimo na mifugo kutoka kampuni ya Mkulima Smart Initiatives. Leo tumekuja moja kwa moja katika kijiji kimoja kinaitwa Hombolo, Hombolo Bwawani. Tumekuja kukutana na mkulima ambaye bado kijana kabisa, akiwa anajishughulisha na ufugaji wa nguruwe. Tutaongea naye mambo kadha wa kadha. Tutajaribu kumpatia ushauri namna ya kufuga nguruwe kisasa, namna ya kukabiliana na masoko, tutamshauri pia namna ya kukabiliana na magonjwa. Kijana huyu naye atatuelezea changamoto zake, na pia jambo lililotuleta moja kwa moja mpaka kwa mkulima huyu, tunataka tumpe ushauri, na baada ya miezi 3 mpaka 4 tutakuja kumtembelea tena tuone, je, kafanyia kazi ushauri wetu.
Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni mfugaji wa nguruwe na nina muda mrefu sasa, na miaka kama 6 katika ufugaji wangu wa nguruwe. Kuna changamoto ambazo nakutana nazo katika ufugaji wa nguruwe. Changamoto kama vile kuna misimu chakula kinapotea kabisa, kuna magonjwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu napambana nazo. Nilianza kufuga nguruwe nikiwa na nguruwe wawili. Nikiwa na nguruwe wadogo wawili ambao niliwanunua kwa shilingi 30,000 wakiwa wachanga, na nikaweza kuwafuga, alikuwa ni dume na jike. Na mshukuru Mungu kwamba nimeweza kufanikiwa na sasa nina nguruwe 16. Toka hapo nilipoanza ufugaji wangu nilikuwa na ufugaji wa kienyeji, lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, kama unavyoona hivi ndivyo ninapofugia mabanda yangu. Ila hapa juzi nimeweza kutembelewa na wafugaji wa Wakulima Smart, wameweza kunipa elimu jinsi gani naweza nikafuga nguruwe kisasa zaidi. Na mimi hapa nipo kwenye mchakato, naenda kuboresha mabanda yangu, pia ufugaji wangu na system nzima katika mifugo yangu. Sasa hivi vitu ambavyo nimeweza kufanikiwa, japo nilikuwa nafuga roko, lakini kuna vitu ambavyo nimeweza kufanikiwa, nimeweza kununua kiwanja na nimeweza kujenga, na mpaka sasa hivi niko naendelea kufanya vitu vingine vya msingi kupitia mifugo yangu. Na nikikumbana na haya matatizo ambayo yanakuwa yanakumba mifugo yangu, kama vile utakuta chakula kinakuwa shida, hususan katika ule msimu wa njaa kwa watu wote, kwa sababu chakula kikubwa cha nguruwe ninachotegemea, nategemea pumba, mashudu na changanya. Pia hata kile ule msimu wa masika huwa natumia majani. Kuna baadhi ya majani ambayo naweza kuletea mifugo yangu ikaweza kula. Ila pale napokuwa nimezidiwa kabisa kupata pumba na mashudu kwa wakati, na ndiyo inayopelekea kwamba sipati chakula vizuri cha kuweza kulisha mifugo yangu, inapelekea mifugo inaweza kukonda. Lakini nashukuru Mungu, utakuta hiyo hali napambana nayo, na kisha ni kipindi tu cha mpito napita. Nilikuwa nikifuga nguruwe kama akizaa watoto 6, naweza nikauza watatu, wangapi, nikaweza kuboresha kutoka banda moja kwenda banda jingine. Lakini mpaka sasa hivi nachoshukuru Mungu kwamba nina mabanda hata kama sio ya kisasa, lakini ni mengi na nimeweza kufugia. Ila sasa hivi nashukuru Mungu nitaendelea, nitapunguza baadhi na mtaji nilionao nitaweza kujikimu na kuanza kufuga kisasa zaidi. Na kitu ambacho nashukuru pia kupata hii elimu ya ufugaji wa nguruwe, elimu ya kisasa kupitia Mkulima Smart. Hivyo nashukuru sana kwa hilo. Hivyo nilikuwa napenda kutoa maoni kwa Mkulima Smart aweze kutembelea kila sehemu, aweze kujua changamoto za mfugaji na mkulima mdogo mdogo, ili aweze kumsaidia kwa mawazo ni jinsi gani anaweza akatatua hayo matatizo. Na kupitia hilo naweza nikasema kwa shauri na vijana wenzangu kwamba na ufugaji ni kitu kidogo sana ambacho ukiwa umedhania unaweza ukafanikiwa, kwa sababu unaweza ukaanza na nguruwe wachache, aidha sio nguruwe, kama unafuga kuku au kitu chochote. Katika zile changamoto, kila kitu kina changamoto, ukapambana nacho na mwisho wa siku ukaweza ukafanikiwa. Kwa sababu ukiangalia kweli nilianza na nguruwe wawili na mpaka sasa na nguruwe 16. Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo nimeweza kukumbana nazo na pia nimeweza kufanikiwa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoenda, naenda kuboresha, naanza kufuga kisasa zaidi kupitia elimu ya Mkulima Smart. Nashukuru sana kwa hilo. Na vijana wenzangu nilikuwa na washauri kwamba wasikae tu kwa uwekezaji, wanaweza wakawekeza zaidi, aidha ni ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa kuku, aidha na vitu vingine ambavyo vinaweza baadaye vikawaletea manufaa. Na tukija kwa upande wa magonjwa, Magonjwa ambayo yanaweza kusumbua au yanaweza kuwa yanakumba mifugo yangu mara kwa mara huwa ni minyoo. Minyoo inaweza kuwashambulia sana nguruwe wangu. Kwa sababu zipi? Minyoo inatokana na vile vyakula ambavyo naweza kuwapatia, yale mabaki yanayobaki utakuta nasababisha. Na ndio ugonjwa mkubwa ambao unaweza kusumbua wanyama wangu. Kitu cha kuongezea katika mazungumzo yangu au ushauri ni kwamba nilikuwa na shauri serikali waweze kutoa elimu kwa wafugaji, tena kwa ufugaji wa kisasa, ili tuweze kupata elimu na wajitahidi sana kuhusiana na hilo swala. Alafu kitu kingine, wajaribu kuboresha sana kuhusiana na masuala ya market. Soko linakuwa linatusumbua sana. Ni bora pale tunapofuga katika ufugaji wa kisasa, tunapopata changamoto tuweze kupata soko na tukaweza kuuza wale mifugo tuweze kutatua. Sasa tunaweza kufuga kitu ambacho tunakuwa hatuna uhakika nacho, lakini kama ingewezekana tukawa tuna soko na soko linapatikana kiurahisi, tungekuwa tunafuga kitu ambacho tunakuwa na uhakika nacho. Kwa sababu Mkulima Smart ameshakuja mtaani na natumai ameanza kwangu, ataenda kwa mwingine na atazidi kuwaelimisha watu zaidi na zaidi, wakaweza kupata elimu jinsi ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nashukuru kwa mafanikio ninayopata na pia kwa elimu ninayopata, nitaenda kuboresha ufugaji wangu. Sina la zaidi, nashukuruni sana Mkulima Smart.